Maisha yakawa magumu, mama akasema mwende Kahama. Akajitokeza huyo mkaka akasema mwende Kahama mkaishi kwa dada yangu, atawapa mtaji, mtakuwa mnauza maandazi. Kwa hiyo tukakubali, tukasema mimi nikawa ila nakataa, naambia mama, tunaenda hata kwa watu ambao hatuwajui. Akasema nendeni tu. Basi akaja huyo kijana, mama akasema mimi sina nauli ya kuwapa ya kuwapeleka huko Kahama. Akasema mimi nitawalipia tu. Mama amenipa mimi Sabra nimlee, Sabra ni mdogo, ana miaka 2, mimi mwenyewe bado mdogo, siwezi kumlea. Mama fanya uje utuchukue, tunahangaika sana mama.
Maisha magumu alionayo yule mama yakamfanya amwambie rafiki yake amtafutie hifadhi, akawagawa watoto wakaja kwa dada wa rafiki yake.
Unaletewa watoto ambao ni chini ya umri wa miaka 18, unawapokea, bado hufundishi malezi. Na mtoto huyu mdogo alikuwa anachapwa kwa sababu ya kujinyea, anatandikwa sawasawa kwa sababu dada yake anakuwa hayupo.
Wazazi bado wanakwepa kulea familia zao, bado wanakwepa majukumu. Polisi tumefungua kesi ya kutelekeza familia, kwa maana ya yule mama sasa tunaenda kumkamata kwa sababu amemtelekeza mtoto wa miaka 17, lakini pia tunamshikilia huyu kijana ambaye ndiye aliwaleta huku Kahama.
Hii ndio Chapride brother.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.